Maajabu na mafumbo katika bahari. Wanasayansi wawili na rubani wao waliingia ndani ya bahari ya Pasifiki karibu na pwani ya Ecuador, wakiwa ndani ya chombo kidogo cha kuzamia baharini kinachoitwa Alvin. Walikuwa wakielekea wapi? Mahali panapoitwa bonde la ufa Galapagosi. Chombo cha Alvin chenye taa zenye mwanga mkali, kamera na vifaa kadhaa vya kisayansi kilijitosa kina cha mita takribani 2800 baharini katika giza titi ambalo halijawahi kuonwa na wanadamu. Je, umewahi kujiuliza ni nini kilichofichwa mlimani, makorongoni na kwenye mabonde yaliyo chini ya vilindi vyenye giza vya bahari zote ulimwenguni? Ikiwa ndivyo, basi utafurahia kusikia makala hii ndani ya HMG kuhusu ugunduzi ulioanza mwaka 1977 wakati chombo cha Alvin kilipojitosa baharini kwa mara ya kwanza kama ilivyotajwa hapo awali. Yamkini utashangazwa na mambo walioona waliokuwa chomboni. Hata wanasayansi mahiri sana ilikuwa ni kama kugundua uhai katika sayari nyingine. Karibu ndani ya HMG zaidi. Kusudi la safari ya chombo cha Alvin lilikuwa ni kutafuta chemchemi za maji moto, chemchemi zilizo chini ya bahari zilizomimina michirizi ya maji moto baharini. Bonde la ufa la Galapagos lilifaa kwa sababu ni sehemu ya bonde lililo baharini lenye utendaji mkubwa wa volkano ambalo limezingirwa na safu tata ya milima inayozunguka ulimwenguni pote. Milima hiyo inaitwa safu ya milima iliyo katikati ya bahari. Safu hiyo ndefu ya ajabu yenye urefu mlalo wa zaidi ya kilomita takriban 65,000 hujipindapinda na kuzunguka dunia yote kama mshono ulio kwenye mpira wa tenesi. Kama haingefunikwa na bahari mara moja, ingekuwa sehemu kubwa zaidi katika uso wa dunia, ikisambaa kwenye eneo linalozidi lililofunikwa na safu zote kubwa za milima duniani. Sehemu yenye kutokeza hasa safu ya milima iliyo katika bahari ni kwamba kwa kweli ni safu mbili, safu mbili za milima zilizosambamba na zenye kimo cha takribani mita 3,000 kutoka kwenye sakafu ya baharini. Kati ya safu hizo kuna nyufa kubwa zaidi duniani, makorongo yenye upana kilomita zipatazo 20 na kina cha kilomita 6, zenye kina ambacho ni mara nne zaidi ya kina cha lile korongo kuu la Amerika Kaskazini. Milipuko mikali ya volkano hutukia chini ya nyufa hizo zilizo bondeni. Wanasayansi walipochunguza kwa mara kwanza sehemu ya safu hiyo ya milima kwenye bahari ya Atlantiki inayoitwa safu ya milima iliyo katikati ya Atlantiki, vifaa vyao vilifunua milipuko mikali ya volkano. Hata ilionekana ni kana kwamba sehemu ya ndani ya dunia ilikuwa ikitoka nje, alisema Erickson. Ni kwamba sasa hapo aliona ndani ya dunia kulikuwa na nini. Baada ya kushuka kwa muda wa dakika 90, chombo cha Alvin kilianza kwenda sambamba na sakafu ya bahari. Kisha wanasayansi waliokuwemo wakawasha taa. Inayoeleka ni kwa nini walizani kwamba walikuwa katika sayari nyingine. Taa zao zilimulika matundu kadhaa yenye maji moto yanayomeremeta kwenye sakafu ya bahari, ambako kwa kawaida maji hukaribia kuwa barafu. Karibu na matundu hao, jambo lenye kustaajabisha hata zaidi lililotokea, jamii nzima nzima za viumbe ambao hawakuwa wamejulikana awali waliibuka. Ni viumbe gani? Miaka miwili baadaye, watafiti waliokuwa katika Alvin waligundua matundu yenye maji moto kupindukia yanayoitwa smoka katika safu ya milima Pasifiki Mashariki karibu na pwani ya Meksiko. Baadhi ya matundu hayo hufanyiza mabomba ya ajabu, mengine hufikia kimo cha mita 6. Baadhi ya wanyama wengi walionekana katika bonde la ufa la Galapagosi waligunduliwa mahali hapo. Katika makala ifuatayo tutachunguza kwa makini zaidi viumbe hao wenye kustaajabisha na mazingira yenye hali zinazopita kiasi wanamoishi viumbe hao. Je, viumbe hao hutoka ndani ya dunia ama hutoka nje ya dunia? Imekuwaje wamefika mahali hapo? Ama kweli ilikuwa ni tukio la ajabu? Stori hii unazipata hapa hapa HMG, si mahali pengine. Hii ni channel ya wafarume zaidi wa kihistoria. Hapa ndipo historia uchunguzi ulipolala. Karibu ndani ya HMG zaidi. Hapa tunasema sisi ni zaidi ya wote.